Alimpatia Ibrahimu mtoto Isaka kwa ule wakati ambao Ibrahimu alikuwa anatarajia yawezekana angezaa jambazi.
Yes.
Amen. Yawezekana angezaa kahaba. Lakini wakati ulio sahihi ni wakati ambao unapovuna na unavuna na unavuna na utavuna milele. Kwa maana ni wakati ulio sahihi. Haleluya. Ndani ya maisha yako usipojua wakati ulio sahihi, ndugu mpendwa, hautofika mahali, utaishia hapo. Ndio utakuta watu wanaenda hivi afu tena wanarudi hivi, kwa sababu hawajui wakati. Kuna wakati inabidi ulie, kuna wakati inabidi ucheke, kuna wakati inabidi uchanganyikiwe. Sio kila wakati unapopita ndani ya maisha yako uanze kujuta, Mungu, kwa nini imefika hii? Wakati mwingine mwambie Mungu, ninakushukuru maana hili limenifikia na bado ninapumua, najua nitafika tu. Kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu.
Power.
Wakati nikikupatia mfano wa Ayubu, Ayubu alipojaa na vidonda, watu wengi walikamata Ayubu, mhukumu Mungu, tukana Mungu wako, tukana.
Yes. Yes.
Ayubu akasema, wakati ukifika uliokubalika na Bwana, hakika kila aliyenyoosha mkono ataukunja mwenyewe na kutoka kwenye mfuko.
Yes.
Amen. Kuna wakati wa magonjwa kuandama maisha yako.
Amen.
Kuna wakati wa magonjwa kupiga maisha yako.
Amen.
Kuna wakati wa kukosa pesa kupiga maisha yako. Lakini usiangalie yale ambayo wanaoangalia wanadamu. Angalia wakati wangu ni upi sasa. Maana wakati uliokubalika na Mungu unakuwa unaleta akili mpya na maono mapya ndani ya maisha yako. Tunasoma katika kitabu. Tusimame sote tusome hapo mahali hapo. Najua nyote mnajua soma. Simama kwa haraka sana. Simama, simama kukiti. Tusome hapo sisi wote. Simama kwa ajili ya utukufu wa Kristo. Simama sisi wote, ni sote mtu anakaa tu, simame sisi wote. Aya, 1 2 3, tusomeni hapo.
Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa.
Amen. Iko kwa jina la Yesu. Amen. Wakati uliokubalika ndani ya Mkristo ni wakati gani? Wakati wa wokovu. Amen. Ndio wakati uliokubalika. Mtu ambaye yuko ndani ya Yesu muda wote lazima meremete. Kitu cha kwanza ambacho Mungu anatia ndani ya maisha yako ni mvuto. Haleluya. Mvuto. Wokovu ni gharama. Usipojua kulipia wokovu, gharama ya wokovu ni kubwa sana.
Amen.
Usipojua kulipia, wakati wako sio sasa.
Yes. Amen.
Tafuta wakati mwingine, maana wokovu ndio wakati wa Mkristo. Maana ni sasa na sio kesho na sio baadaye. Wokovu ni sasa na wakati ni sasa. Tafuta Kristo, pigia Yesu makofi yako. Kwa maana asema wakati uliokubalika nalikusaidia, nalikusikiliza,
Yes. Amen. Yes.
nalikusikia. Kwa maana alisema wakati uliokubalika nalikusikia. Wakati Kristo, mtu yoyote anapoingia ndani ya kanisa lazima namba moja weke ndani ya akili yako kwamba Yesu ananisikia. Hiyo. Jambo la pili, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama wakati, siku ya wokovu ndiyo sasa. Wakati, siku ya wokovu ndiyo sasa. Siku ya wokovu ndiyo sasa. Mtu yoyote ambaye hayuko ndani ya Kristo, namba moja, Yesu anatoa mvuto ndani yake. Nilikuwa na mchungaji mmoja alikuwa anaitwa Kabimba. Sema Kabimba. Huyo mchungaji tulianza naye huduma. Tunapambana, tunapambana, tunapambana. Amen. Siku moja kumbe alikuwa anafanya ujinga pasipo mimi kujua. Siku moja tulikuwa naenda mimi na wapi? Tuko mimi na bwana Kristo. Tuko natembea barabarani kwa nchini Zambia. Nafika bwana Kabimba namkuta njiani.
Uko navuta sigara. Sasa Mungu jinsi alivyo ajabu, nikatokea nyuma yake. Hakuniona yeye, mimi nikatokea nyuma yake. Ni mzee mkubwa sana. Sasa hivi nahisi ana miaka 40 na. Nilipotokea nyuma yake, mzee kama yeye, Bwana Yesu asifiwe. Shalom shalom. Sasa Mungu na mimi sikusema kwamba nimekona na sigara hapa. Alitia kuzima moto, akaitia vile vile mfuko. Alipotia vile vile, na mimi sasa nikaangoa mpaka moshi ianze kutoka mfuko. Nikaika. Jamaa kumbe iko na washa mule tu. Naona mwenzangu, nasikia mkojo mchungaji. Nikamwambia bana, wanakaniambia lazima tupange mkutano. Una mambo yapo hivi hapo kabimba asha, mwili haipo yake. Mchungaji mimi niko naungua bwana. Mimi naungua. Mchungaji mimi niko navuta bwana, nisamehe. Amen. Wakati. Amen. Wakati. Amen. Ukitambua wakati wa kumtumikia Yesu ni sasa. Haleluya. Wokovu ni gharama. Amen. Wokovu ni gharama. Waingereza, nani anajua Kiingereza tabia wokovu ni gharama? Kiingereza. Wokovu is a time. Oh, wokovu is money. Kama sana. Wokovu ni nini? Wokovu is money. Yeah, is money. Niliwaambia ati. Haleluya. Wokovu ni gharama. Wakati ukimfuata Kristo, Biblia inasema akajikana mwenyewe ajili ya maisha yangu mimi na wewe tupate kuokolewa. Adhabu izishi ndani ya maisha yetu. Alikubali kutemewa mate, alikubali kudharaulika ajili yako mimi na wewe. Ndio maana mchungaji mzuri ni yule ambaye anajitoa kwa ajili ya kondoo zake. Mchungaji mzuri ni yule ambaye anajinyima usingizi ajili ya kondoo ambayo Bwana alizompatia. Amen. Maana wakati ni sasa. Mnisaidie mpitishe. Iko wapi? Amen. Wakati wa mtu unapokaribia ndani ya maisha yake, lazima pawe na misukosuko. Unaona wakati Kristo anataka kuitwa Mungu, alianza misukosuko. Misukosuko ikaanza. Kristo akaanza kuadhibiwa. Kristo akaanza kupigwa vita. Hakuna vya Mungu, ni mvuto Mungu anampatia. Kitu cha kwanza Yesu alipewa na Mungu mvuto. Baada ya kupewa na Mungu mvuto, akapewa na kiburi. Hakuna mtu alikuwa na kiburi kama Yesu. Alikuwa na kiburi yule jamaa. Alipewa mvuto akapewa na kiburi sasa. Je, ni huyu huyu au tumsubiri mwingine? Akamwambia, nendeni mkamwambie viwete vinatembea na viziwi vinasikia na vipofu vile vile wanaona. Nendeni mkamwambie Yohana. Kwa nini kwa ule wakati Yesu akusema namwambia kwa jina la Yesu gereza bomoka? Alijua sio wakati wa jamani, wakati wangu sasa. Tulia pale, cool down. Baki gerezani, pambana na maisha yako. Mimi naendeleza na injili maana ni wakati wangu sasa.
Amen.
Wakati wa mtu unapofika, kila mtu atajua. Achana na vitu vya kwenda huku, tafuta wakati wako di.
Amen.
Tunaweza kuwa ofisi moja, lakini wakati wangu ukifika, utaona wateja wako wanaanza kuja kwangu.
Amen.
Mimi namtafuta tu ile kaka John yule wa hivi. Yule wa hivi. Ule ndo anajua sana. Hajui kitu lakini mvuto na wakati. Tunaweza tukatumika ofisi moja kupiga chakula, lakini ukiona wateja wako wanaanza kuja kwangu, sio kwamba mimi najua kuchanga viungo. Utakuta hata viungo vyangu havienei, vyako ni vya zaidi ya kwangu, lakini sababu ni wakati wangu. Hivi unataka kuniambia kuna watumishi ni wa chini sana, wanamzidi hata Mwamposa upako. Wa chini sana. Wakisema fufuka na fufuka, lakini hata hapo hapo hawajui ni sababu gani, wakati bado, ila wakati yake kitimia, sisi wote mtu tutakimbilia kwake, tunaenda kule kule tu.
Saizi kuna gari wameshazipanga Mwamposa.
Yes.
Gari zote zinaenda Kawe.
Yes.
Mwamposa. Tunaenda sote. Kufika kipindi tunaenda kwa mzee wa upako. Ni wakati. Wakati wa mzee wa upako umeisha, ni wakati wa Mwamposa. Na mimi itafika wakati wangu na wewe itafika wakati wako.
Yes.
Usikate tamaa, subiri wakati wako kwa jina la Yesu Kristo. Wakati wako ni sasa, maana uko ndani ya Yesu Kristo.
Amen. Power.
Acha kuleta leta vitu vya mingi. Sijui nikamate hiki. Unaweza kafanya fanya kama wakati hajafika. Hautaona mtu. Amen.
Amen.
Mimi naridhika na wakati wangu sasa hivi. Na wewe ridhika na wakati wako kwa jina la Yesu Kristo. Ukipata 200 rizika. 300 rizika. 600 rizika. Wakati ikifika utakosa sehemu ya kuweka hata pesa. Sitaenda CRDB Bank, nenda NMB. NMB hapana. Wakala uko wapi? Wakati wa kutambaa na wakati wa kusimama na wakati wa kutembea. Amen. Wakati usiona mtoto yoyote yule ambaye anapewa nafasi ya kwanza kutembea hawezi akashuka tena akatembea. Ya. Ndio maana Biblia inasema kila mtu ukitaka kufanikiwa lazima uwe na akili kama ya mtoto. Hautamwona tena anafanya hivi. Anasema atakuwa jikaza tu hata kama yendi. Sasa kama hujui na wewe mtu mkubwa kujua unakanyaga hapa ndafinyanga hapa ajili nifikie wakati wangu, hautaenda popote ndugu mpendwa.
Yes. Amen.
Power kazi usichezee.
Amen.
Sababu ikikuja kupotea haitarudi tena.
Yes.
Linda ulicho nacho.
Amen.
Shetani, Biblia inasema mwizi aji kwa kuiba tu, bali na kuharibu na kuangamiza. Sasa mimi sitampa nafasi wakati wangu ikifika. Anapoingia ndani ya nyumba yangu nikiwa na upanga na kata kichwa.
Yes.
Anapoleta tu mguu iko na kitu. Anakuja kwenye wakati wangu. Usicheze na hata mtu ambaye unaishi naye kimapenzi. Akicheza na wakati wako achana naye. Kuna wakati wa kuoana, wakati wa kuolewa, wakati wa kucheza mnapo.
Yes.
Amen.
Amen.
Hata mtu ambaye akija kucheza na maisha yako, mwambie stop. Sio wakati sasa hivi wa kuchezeana. Ni wakati wa kuendelesha maisha. Ndio maana dereva anapokuwa ndani ya gari, akishachukua hivi, akishawasha, utamkuta kule kwa trafiki ashapita. Lakini wakati wanamsimamisha, zile taa zinawaka nyekundu, anasimama. Ila mguu wake uko hapa. Wateja wakikuja hapa wasofu hawana banki. Nitafinya hivi. Kwa maana ni wakati. Kila mtu lazima uwe na target. Kuna mtu mwingine utasikia walimuita leo kwenye kampuni sijui ya makopo. Kampuni sijui ya wapi ya ndo nini? Sijui majina, lakini mngepata shida leo. Watu ambao wanajua kazi zenu mngepata shida.
Azam.
Nini?
Azam.
Azam. Azam Pampers. Usicheze na wakati. Funga hata 7, amka saa 10, nenda kazini, maana ni wakati. Saa 9 ukirudi, hakuna ambaye atajua kama ulikuwa unafunga makopo. Vijana, fanyeni kazi bila kuchoka, bila kuchoka. Kuna wakati kazi itapotea, itapotea.
Yes. Amen.
Ndio maana nakwambia hivi, ukiona umepata kazi Jumapili, nenda kafanye kazi, leta fungu la 10 tu hapa.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Wakati hawaichezei. Adamu na Eva hawakuchezea wakati, lakini walitenda dhambi. Ukiangalia mtu ambaye ananungunika na wakati aliopoteza, mara ya kwanza atalia. Hiki kinamke kinalinipatia. Hiki kinamke ndio ambacho kinasababisha mpaka mimi leo hii natoka kwenye Edeni, natoka kwenye wakati wangu. Yesu Mungu akamwambia, nimekufukuza kwa kuwa umetenda dhambi. Lakini hakucheza na wakati. Amen. Ukinipa option ya madhabahu yako, sitaichezea kwa ule wakati, nitaitendea nini?
Yes.
Kazi. Na baada ya kuitendea kazi, maana ni wakati wangu, sasa pale itakuwa ni mawili.
Amen.
Ndio maana ukiona mchungaji anakunywa madhabahu, anajua sababu wakati. Kama uko kwenye wakati, Utaenda na watu watatu. Kama iko kwenye wakati tu wa Mungu ataenda. Sababu hawezi fika kwenye kanisa langu hapo. Uko unatoa unabii kama vile chizi. Simama, Mungu ananionyesha. Umezaliwa mwaka wa sijamwambia ni mfano ika. Simama, umezaliwa kwenye mwaka wa 22. Unakia sikia kule. Hapana. Sikuzaliwa vile mimi. Baba yako? Babu yako? Shangazi? Utabeba nani kweli? Lakini unapofika mahali hapa, Lubrada kaduska lishadakabi ansodia, simama kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Umezaliwa tarehe fulani, mwezi fulani, na Mungu ananionyesha kwamba baada ya kutoka mahali hapa mwezi fulani utaishi hey, anapoishi yale lazima atakuja tu tena bila hata kumwambia kuja.
Amen. Yeah. Power. Yes.
Amen.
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 Piga Yesu makofi yako.
Power.
Nenda na wakati. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aya ya pili inasema nini? Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi nao wa Yerusalemu, wote wakabatizwa katika mto wa Yordani, wakizungama dhambi zao. Wote Wayahudi wote wakaanza kungama dhambi. Sasa kwa kuwa wakati wako umeuchezea, yawezekana ni dhambi imepitisha wakati, na kuna watu wengine ambao wakati wao umeshapita, lakini hawajui imepitaje. Umecheza na muda. Hawezi ukakomboa muda, maana muda inazalika kila itwapo leo.
Yes.
Hata siku hawezi kuikomboa. Amen.
Amen.
Tulikuwa tarehe 10, kesho tuko tarehe 11. Utakomboaje wiki? Amen.
Amen.
Haitarudi. Miaka inaenda, uzee unakuja. Anza tafuta maisha sasa hivi. Acha kucheza na maisha ndugu yangu. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Haleluya. Ninachoamini ni kwamba tunaenda barikiwa sisi sote.
Amen.
Na pia tujue kwamba Mungu anatutengenezea mazingira mazuri. Na Mungu hawezi ruhusu kilio kije kwako. Lakini anaruhusu.